O atĩ nĩ aria mũno eke atĩ anjĩra atĩrĩ, nĩ ekũnjĩrĩte anjĩra atĩ eyugĩre ũrĩa aramũtiga cia kũhoya mũhera nĩgetha naniĩ ndathiĩ Gĩthũngũri ngetio, yani inyuĩ mũrĩ akũnyanĩka ũguo nĩ mwaceti rĩu atĩ nani ndathiĩ Gĩthũngũri hoe mũhera. Nĩũĩ ndaneta Gathoni Nyakang'a nake akanjĩta Kĩmanongo, rĩu nĩ ithuĩ aya. Hiyo ndio siasa hii iko, si ndio? Na ndio mimi nawaambia ndugu zetu, reke Gathoni ambe atwĩre.
Nĩ ũndũ wa kũruma Kimani wa Ichung'wa na kuga maũndũ marĩa mothe ndoigĩte mũru, ndarĩha faini ya ciringi 300,000.
Hai, he, he.
Fire. Fire.
Inyuĩ ithe ndimwĩraga kaba mũreke niĩ nyumĩrĩrie irumi, ndomĩrĩria irumi na inyuĩ mũgateithĩkĩra hau.
Fire.
Nivumilie matusi, mnapata barabara ya rami, si ndio? Navumilia matusi, watoto wetu wanasoma. Navumilia matusi, tunapata TVET, si ndio? Nikivumilia matusi, tunapata hospitali kama yenye tunajenga huko Nash. Kana tiguo? Nivumilie matusi. Niĩ numwo inyuĩ mũteithĩke. Nĩguo mwauga? Yaani mwathurire numagwo. Ndĩ ndaiguaga nginya ũcio ũnjĩtaga atĩ mũka. Mũiguaga Gachagua akĩnjĩta mũka wa Ruto. Reke ngwĩre, kaba njĩtwo mũka wa Ruto na andũ a Gĩkũyũ mateithĩke. Tondũ kaba ngorwo ndĩ mũka wa president gũgũkorwo kwĩ mũka wa mũndũ wĩ gĩcagi ũrathiũrũka gũkũ akĩrumanaga, kana tiguo? Na mimi niwaambie naibu wa rais, sababu uko hapa, wewe umekuwa naibu wa rais sasa kwa muda mfupi kuliko yule alikuwa hapo mbele. Hatujakuona ukitukana kiongozi mwingine yeyote. Yule alikuwa hapo awali alikuwa anatutukana sisi viongozi kutoka asubuhi mpaka jioni, na vitisho na kutuuzia uoga. And I want to tell him because naongea sasa nikiwa nyumbani. The matirari haha wangigi. Tene marauga nĩ megũka Gĩkũyũ kũnumĩra gũkũ. Ĩ? Atĩ moke manumĩre gũkũ. Atĩ gũkũ Gĩkũyũ. Atĩ Gachagua aume na kũu oke anumĩre gũkũ. Nĩ erwo akorwo nĩ mũruu oke agerie kũrumanĩra gũkũ. Nĩguo akamenya gũkũ nĩ ithuĩ twaruĩte mbere. Kana tiguo? Sisi wakati walikuwa naua, unatia wasichana kama hawa mimba. Mimi naelimisha wasichana, wewe ukiwatia mimba alafu unawaua. Shetani ashindwe asishindwe? Shetani ashindwe asishindwe? Na niyo na ingĩhira kairĩtu ihu nĩ ngũkarera ngarera mwana na ndĩmũthomithie nginya graduate, no ndingĩũraga mũirĩtu tondũ ndamũhira ihu. Si mwanaume ni kuzaa na kulea. Sasa mimi nataka niambie Gachagua mchana hadharani, wewe umeua wasichana, umetia mimba. Sababu unaogopa bibi yako, unaenda unaambia msichana atoe mimba, mwenye alikataa mkaua. Wa pili 2023 mkafanya forced abortion akakufa. Your day is coming, my friend. Siku yako inafika. Hauwezi ua watoto wa Kenya bure. Kana tiguo? Ati ucoke tondu ni watuĩka deputy president, ushike mali ya ndugu yako, unyang'anye mayatima, unyang'anye mama wajane. Mũndũ wa gũtunya mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũthuriwe indo ciake, ũcio nĩ mũrume nginya matu-inĩ. Nĩ mũrume kana ti mũrume? Nĩ mũrume kana ti mũrume? Ĩ ũtuĩke atĩ wa ũtunya andũ a ndigwa indo ciao. Wewe umetukanwa. Na sasa ukiona mtu anajaa hasira kila mahali anaenda, oh one term, oh Kasongo, oh sijui nini, sijui Kimani Ichung'wa amefanya nini. Wachana na mimi wewe. Wakati ulikuwa naibu wa rais nilikuambia mimi huwezi kunitisha. Usifikirie saa hii uko kijiji ndio utanitisha mimi. Niĩ ndirĩ tũirĩtu tũu ũrahira ihu ũgacoka ũgeka atĩ mũwe. Kana tiguo? Kana nĩ nĩ hiũkagĩrwo? Mwathani he kũhorera. Horere. Nitulie. Sisi tumekuja leo sababu ya hawa watoto wetu. Na mimi nataka niwaambie, si nyinyi ni vijana wetu? And we are talking to you because we are also parents and we care about you. Your Excellency, hapa unaona hapa.
Uko kadi ya matusi, usiseme uko kadi ya siasa ya ukabila na migawanyiko. We do not want scavengers who want to scavenge after our youth, telling them tuko kadi because you want to scavenge on the youth vote. You must first be able to show our youth what agenda do you have for those children? What agenda do you have for our youth? Ndio Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunasajili watu hapa waendelee kujisajili IEBC. Kama hauna kadi ya kura, jisajili hapa. Nĩguo andũ aitũ. Na ukipata kadi yako ya kura, that card is your future. Useme niko kadi nipate maendeleo, niko kadi nipate ajira, niko kadi nipate barabara nzuri, hospitali nzuri, mashule mazuri, niko kadi maisha yabadilike. Kweli si kweli? Lakini tusiingie kwa ile siasa ya watu ambao wanataka watuletee matusi. Na nikio mandakaragia riu niĩ rĩmwe ngamera ũrĩa ngũmera kĩrĩa gĩkũina gĩkaina. Kana tiguo? No ithe mũtianjĩrire niĩ ndathiĩ Nairobi ndĩyũmie ta wa kahĩĩ, ndarumwo ngeyũmĩrĩria, marehe mbara ngamĩcokeria harĩa yokĩra. Kana tiguo? Niĩ wa ũtukũ ũcokagio oro ũtu wa mũthenya ũgacokerio harĩa wokĩra. Kana tiguo? Mwathani amũrathime. Sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa mara ingine nikukaribishe hapa Kikuyu na nikujulishe hapa Kikuyu, sisi tumeona utenda kazi wa serikali yetu ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Rais alikuwa hapa Alliance juzi, tulitembea kwa affordable housing ya hapa Kikuyu. Najua hivi karibuni Mheshimiwa Naibu wa Rais, Rais alikuuliza uje utufungulie soko ya Thogoto ambayo iko karibu kukamilika, na ikikamilika tutakujulisha uje utuzindulie rasmi hiyo soko ya Thogoto ya ESP, na zile zingine ya Gikambura ikikamilika na barabara zetu ambazo hatuweza kuzindua, tutakualika rasmi mkutano wa maendeleo na wa siasa pia. Si siasa twerirwo ni maisha, siasa mbaya, siasa mzuri, maisha mzuri. Na ndio Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi hata wale wanapiga kelele nimewaambia wametukana rais miaka 3, kama rais amenyamaza. Sasa amewajibu na ukweli. Yule ambaye ni mzembe anaambiwa ni mzembe. Yule ambaye ni muuaji na ni mwizi anaambiwa ni muuaji na mwizi. Miaka 3 nyinyi mmetukana rais, hajawaongelesha, amekuwa busy akitengeneza nchi sababu ya hawa watoto wetu. Sasa mwaka wa siasa unakaribia, mujitayarishe kujibu, tutawajibu, lakini kazi pia na utendakazi tutaendelea nayo ili tuhakikishe tukirudi kuomba kura tunakuja kuonyesha watu kazi. Tukiwaambia sisi tuko kadi, tunawaambia ni kadi ya kazi. Tukiwaambia tuko kadi, ni kadi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nichukue nafasi kwa heshima niwaulize sote tusimame tumkaribishe Naibu wa Rais. Ni fire si fire? Naibu wa Rais, fire si fire? Tusimame tumkaribishe Naibu wa Rais.